Na wengine wanasambaza habari tofauti. Sasa ile anasambaza,
Kwamba umeshikwa na mke wa mtu au
hapana, ilikuwa siku ya Jumamosi mkuu, nilikuwa naangalia mpira wa Yanga hapo karibu.
eh, eh, eh.
Sasa nilipokuwa naangalia mpira wa Yanga, nilikuwa na kikao kimoja na ndugu zangu King'azi Farmers, kwa sababu ya kuandaa kuja kwenye mkutano wa Jumapili wa kwako Kiluvya madukani.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza mkutano ule, ilikuwa kuambizana kwamba twende tukamsikilize DC. Tukakubaliana hapo. Sasa huku kuna changamoto kuu. Wakati wanaona mimi naongea na mheshimiwa Messi na ile King'azi Family kwamba waliona huenda pengine
Mm. Mheshimiwa yupi?
Messi,
Messi ni nani?
ndugu yangu mmoja yupo hapa kijana yuko wapi?
Au alikupiga yule pale, yule wa mwisho mweusi ndo alikupiga?
Hapana.
Ah, nifikiri ni yeye.
Baada ya kumaliza pale nikaambia jamani, sasa mimi naomba nirudi nyumbani kwa sababu kesho nawahi kwenye kikao, kuna ziara ya mkuu wa wilaya inaanzia Kisokwa hivi mpaka huko. Sasa huko mimi nitakuwa siendi kwa sababu kutokana na hayo nitaendea moja kwa moja Kiluvya madukani. Tukaachana pale. Sasa wakati naenda zangu nyumbani, nafika sehemu moja inaitwa kwa Shayo.
Mm.
Nilipofika kwa Shayo pale, kuna upande kuna duka na huku kuna genge. Katikati yake nikakuta vijana watatu wamekaa upande wa kushoto, wamevaa mashati meupe. Sasa mimi nilidhani
Kama Rauda au dada amevaa t-shirt.
kwamba wale tumetoka wote kuangalia mpira, na pale pale kwa Shayo jamaa ndio naye dukani pale anauza uza kidogo vinywaji, nikaona huenda pengine watu wameshakaa pale na sasa naenda mbele kidogo, nakuta kuna watu nyuma wananifuata, na mimi naenda zangu na kadhaa. Nafika mbele kidogo nakuta watu wanazidi kupiga mwendo, wanapiga mwendo. Waliponifikia karibu, nikaona kwamba hii sasa kitu, mbona hawa wanakuja kasi hivi? Nilipogeuka hivi nikakuta sasa nakula kibano, napigwa ngumi, napigwa hivi, umeona. Na wakati na mimi nishapiga bia mbili tatu. Basi kilichokuwa kinafanyika pale sijaweza kujitetea vyovyote, nilivyodondoka ndo mashallah moja kwa moja mpaka watu, kuna jamaa mmoja anapita bodaboda anampeleka abiria kule kwetu, wanapita wanaona mtu amelala ana damu nyingi, wakaacha pale, ndo wakamfuata mtu mmoja anaitwa Kambi. Alipotoka pale wakamfuata jamaa mzee mmoja anaitwa Mandai, wakaja pale wakanikuta mimi nimelala. Kuja kuamsha siamki, kuja kuamsha siamki. Walipokuwa anauliza kuja kunigeuza, anasema huyu si mzee Bokoboko eh. Kwa hivyo wakatoka hapo kwenda kumwamsha mke wangu, kwenda kumwamsha mke wangu, anakuja pale watu wanakuta watu wanalia, na maana sijitambui. Nikatoka hapo ndio nikapelekwa kwenye bajaji kupelekwa Kinyerezi. Kinyerezi pale sijitambui, nikapata huduma pale ikashindikana, ikachukuliwa ambulance, nikachukuliwa
No. Tunajua na bia zilikuwemo nazo zinachanganya humo sasa da.
basi baba tabu moja kwa moja.
Ah, pole sana.
Nikatoka hapo
Kwanza subiri, mna polisi shirikishi.
polisi huko hakuna baba.
Undeni jamani.
Na ndugu mheshimiwa, maana ya kujenga kituo cha polisi, maana ya kuona kwamba tulichanga, tulipata, tuliita ulinzi usalama, yani kutoka wilayani. Nadhani mama hapo alitukabidhi mheshimiwa mmoja akaja kutupa semina pale, ndio siku moja hiyo ya kuweka mkutano wa baada ya matukio mengi, ndio tukaamua kuwa wadau kutoa uwanja ule pale na kuchangisha matofali 4,000 na matofali tunayo na mifuko, matofali yako pale na mifuko 150 mifuko ya simenti kuitoa kwa mtu.
Matofali mnayo? Yako wapi?
Nadhani swala hili nilikuja kukudokezea pale Kiluvya.
Wewe niambie.
Alafu nikaa kukaa na misumari kilo 5. Hizi zote ambapo pesa zimekabidhiwa kwa mtu ambapo anazo
Nani hela mnayo shilingi ngapi kesho?
hela tunazo keshi hazizidi shilingi 350,000.
Mbona nyie ngome OCD mchakato wa kwanza kujenga kituo ukoje? Tunaweza tukachukua huko fundi au mnapo nani?
Mheshimiwa, kwa kuwa tayari ramani walishapewa na ujenzi unafanyika kwa nguvu za wananchi, Sina shaka wanaweza kaendelea tu na taratibu, kwa sababu kama ramani washapewa kila kitu kinaenda vizuri. Sasa sijajua kwa nini walisimama.
Okay, mkuu, tulisimama kwa sababu baada ya kuja wakuu wa wilaya wawili kusimamisha maendeleo ya huku, kuona kwamba mpaka watoe tamko, na ndio maana sisi tulisimama, na hata diwani wetu alikuwa anashindwa kuja kututembelea kutokana na hali ambapo ilikuwa mtafaruku huu. Na mimi Mheshimiwa DC nimeshapata shida sana katika kata hii ya Kiluvya.
Jamani, hapa kuna fundi ujenzi.
Wapo
Nyosheni mikono fundi ujenzi. Nani fundi ujenzi hapa? Wako wapi? Simameni. Wewe bwana unajenga? Huyu jamani anajenga kabisa. Tatizo wewe nimesikia wewe ni bouncer lakini unapiga vile vyombo hauli. Utakuta umebakiza maini tu. Sasa kamati ya ujenzi iko wapi?
Kamati ya ujenzi ndio mheshimiwa katibu wa ujenzi hayupo, amesafiri,